Ndio litakuwa kombe la kudumu katika udhamini wao. Kwa hiyo bingwa anayekuwa anapatikana anapata tu ile replica. Kwa hiyo linakuwa ni kombe ambalo ni lile lile tu, na kila timu ambayo itakuwa bingwa, na sijui sasa kama kuna mtu atapiga back to back mara tano mara sita, sijui kama msimu ujao tutapata bingwa mpya, naye atakuwa sio kila bingwa anakuwa na kombe lake. Kwa hiyo so far mimi nimeridhika sana, nimeridhika kwa 100%.
Okay, tunamzungumzia Yanga, tunamzungumzia bingwa wa NBC Premier League msimu huu ambaye kwa sasa ndiye tayari anaandaliwa kwenda kupokea kombe lake siku si nyingi hapo mbele. Nahisi ni mechi dhidi ya Pleasant anaenda kukabidhiwa.
Yeah.
Okay. Yanga msimu huu ni msimu miwili double ameweza kuondoka na kombe hili. Pengine labda unaona ugumu wote wa Yanga kuingia msimu ujao kujiandaa na mahasimu wake, wapinzani wake ambao kwa sasa pia wanajinoa ili waweze kurudisha ile heshima yao ambayo wameipoteza kwa kitambo kirefu.
Hata ukiwa tu shuleni tu darasani kwa kawaida, ukiwa kushika namba moja rahisi sana. Kurudi katika temu inayofuata uwe namba moja ni moja ya kazi ngumu sana, kwa sababu we inabidi uvunje rekodi yako mwenyewe kuliko yule mtu ambaye ameshika nafasi ya tano atakuwa anasema pengine msimu ujao nitafute nafasi ya nne, nafasi ya tatu. Lakini wewe ambao umekuwa namba moja, hakuna namba nyingine tena kwa ubora zaidi ya hiyo namba moja, na hakuna championship ambayo ni rahisi. Siku zote ugumu upo. Sasa hivi kila timu itakuwa inakuangalia wewe jinsi gani ya kukufunga, jinsi gani ya kukutoa katika utawala wako. So haitokuwa rahisi, lakini katika kamusi ya mchezo wa mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani. Kuna ugumu tu. Kwa hiyo Yesu atakabiliana na ugumu pengine wa kufanya mara tatu mfululizo, lakini inawezekana, absolute. Yes, inawezekana. Ni jinsi gani watakapokuwa wanacheza mechi zao. A, kuboresha kikosi pale ambapo wataona kuna ulazima wa kufanya hivyo, lakini B, njaa ya wachezaji, kwa sababu kocha atafanya kila kitu, lakini kama wachezaji yale matamanio na ile drive na ile njaa ya kusema tunataka tena, hiyo iko juu yao. Hakuna kocha duniani anayekufundisha matamanio yako, hakuna. Ni wewe mwenyewe personal. Ndio kwa mwisho wa siku mpira utakuwa kwenye mahakama ya wachezaji. Wachezaji wanataka kiasi gani kulinda ili taji lao, na pengine wanaweza wakawa wanataka vile vile, lakini lazima pia uangalie wapinzani wao watakuja pia tofauti kiasi gani. So kwa wazungu wanasema we can't wait kwa msimu ujao, ujue tunatamani yani msimu ujao uje, alafu tuone tena timu zitakabiliana kiasi gani.
Na haya maandalizi yanaonekana ya moto kweli kweli. Siku si nyingi timu ya Simba imetangaza kuachana na mchezaji wake Augustine Okrah, ambayo ni usajili ama ni uagaji wa mchezaji ambao watu wengi wametegemea kwamba pengine muda ulikuwa bado anafaa kuhofia yupi ambaye atakuja kukava ile nafasi ya Okrah. Je, huu usajili utakuwaje?
Kwa bahati mbaya sana wachezaji nao wanajua siku hizi maisha ya mchezaji mpira, especially ukienda katika timu kubwa, usipo perform hakuna luxury ya muda. Kuna baadhi ya timu wanaweza wakasema tumpe tena muda, tumpe tena, tumpe tena. Kuna timu luxury hiyo hamna. Yani kwa bahati mbaya sana, of course nawaonea huruma wachezaji kwa sababu muda mwingine tunawaangalia afu tunahisi kama ni marobot ama PlayStation, ni binadamu kama sisi. Pengine hata wewe katika taasisi unaofanyia kazi, siku ya kwanza ulivyoingia na sasa hivi vitu vitu tofauti. Inawezekana uliingia kidogo unaangalia kwanza pako vipi hapa, taratibu taratibu, and then unakuwa. Kwa hata wachezaji muda mwingine wanahitaji time kusettle, kwa sababu kwa 100% wale wachezaji ambao Okrah amewakuta pale Simba hakuna hata mmoja ambaye amewahi kucheza naye, pengine hata dhidi ya inawezekana pia maybe. Kwa hiyo anataka kujua pia hizi timu zinapambana vipi, lakini that's football, unajua unakuja unaondoka. Watu wanaobaki milele katika hizi timu za mpira wa miguu pale mpaka Mungu pengine achukue uhai wao ni mashabiki tu, lakini hata mwenye mali anaweza kaiuza timu. Okay, mwenyekiti anakuja anaondoka, kocha anakuja anaondoka, wachezaji wanakuja wanaondoka. So inatokea Okrah hawezi kushangaa, hata Simba pia hawezi kushangaa. It happens, yani kama hauja perform na wanaona kuna mchezaji mwingine anaweza akaja akawasaidia, timu lazima ifanye maamuzi. Hakuna emotional decision katika hizi taasisi, ni professional decision, nothing personal. Yani sio kwamba nakuchukia au vipi. Kama anahisi huja perform katika level anayohitaji, itakuwa hivyo. Ni sawa mchezaji ukiperform vizuri utagonga hodi kwa CEO, nina ofa kubwa kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo ndio ilivyo hivyo, yani ni kama vile msumeno.
Yeah. George, tunaizungumza Simba maana ni timu ambayo sasa hivi watu wote wametoa macho kusubiria kipi ambacho kitakuja, na kufuatia kauli ya afisa habari ya Ahmed Ali alisema kwamba chuma cha moto kinakuja, tutegemee kusubiria. Ni usajili wa aina gani Simba wanaohitaji waufanye ili uweze kuwainua, kuwarudisha pale ambapo wamepotea kwa muda mrefu?
Namba moja yategemea nini ambacho Robertinho amewashauri. Matumaini yangu ni kwamba timu na viongozi huwa wanafanya maamuzi kwa faida ya klabu, lakini nataka kuamini kwamba wanasikiza pia ushauri wa kiufundi kutoka kwa kocha. Robertinho anaishi na wale wachezaji, anawajua vizuri mazoezini pengine kuliko kiongozi mwingine yoyote. Kwa anaweza akawapa tu ushauri wake wa kiufundi, bwana, ili tuboreshe tufanye vizuri msimu ujao, tunahitaji ABC, tunahitaji mchezaji huyu, pengine sitomtumia, nahitaji mchezaji wa namna fulani. Kwa hiyo inategemea nini Robertinho kawaambia, ila mashabiki nao, unajua huu mchezo sio unaochezwa kwenye chumba fulani hivi umefungiwa, huko hadharani kila mtu anaona. Kwa hiyo hata mashabiki wanaweza wakaona pengine sehemu fulani tumeyumba, labda tunahitaji kitu fulani, au labda tunahitaji squad ambayo tuna zile lugha zetu zile ndani ntiti nje ntiti, yaani kwamba anakuwa anaingia uoni tofauti kubwa sana. Sio rahisi kutengeneza kikosi cha namna hiyo, kwa sababu mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu hatotamani kuwa anakaa benchi mechi 2, 3, 4, 5, 6, 7, anatamani naye anacheza. Kwa kocha inakuwa ni kazi ngumu sana kuweza kumanage ile squad, na kiukweli wanahitaji squad ya namna hiyo pengine, na haina wachezaji nafasi, kila mtu atakuwa na mtazamo wake. Hapo unaweza ukakusanya mashabiki 10 wa Simba, alafu ukiwaambia nafasi gani tuboreshe, unaweza ukapata majibu pia 10 tofauti. Mwingine atakwambia tunahitaji striker, mwingine atakwambia tunahitaji goalkeeper, mwingine atakwambia tunahitaji beki, mwingine atakwambia tunahitaji kiungo. Kwa hiyo na ukifuata tu maneno ya mashabiki, of course sio kwamba wote hawajui, wanajua, lakini ukifuata tu maneno ya mashabiki utashangaa unasajili kikosi kizima. Kwa hiyo kwa ambao wana dhamana hiyo ya kutengeneza kikosi, hilo ni jukumu lao, kwamba sehemu gani ambayo tuli fall short, wapi ambapo tunahitaji zaidi kuboresha. Ukiangalia kwa takwimu Simba msimu huu, nafikiri kama takwimu zangu ziko vizuri, ni timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi. Ukichukua timu ambazo zimeruhusu magoli machache, Simba pia wako top 2. Kwa hiyo katika zile sehemu ambazo ni muhimu zote, kwenye kufunga, kwenye kuzuia, sio kwamba wana shida sana. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kuipeleka Simba katika level nyingine tena ya hali ya juu. Na timu yoyote duniani, hata ukiwa umefanya msimu mzuri ama msimu wa kawaida, ni lazima utaangalia sehemu ya kuboresha. Na wapi Simba wanahitaji kuboresha, nitakuwa na mtazamo wangu wa Ambangile, afu kutakuwa na mtazamo wa Robertinho kwa ubora zaidi ya hiyo namba moja.
Wa Robertinho, yes.
Na hakuna championship ambayo ni rahisi. Siku zote ugumu upo. Sasa hivi kila timu itakuwa inakuangalia wewe jinsi gani ya kukufunga, jinsi gani ya kukutoa katika utawala wako. So haitokuwa rahisi, lakini katika kamusi ya mchezo wa mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani. Kuna ugumu tu. Kwa hiyo Yesu atakabiliana na ugumu pengine wa kufanya mara tatu mfululizo, lakini inawezekana, absolute yes, inawezekana. Ni jinsi gani watakapokuwa wanacheza mechi zao. A, kuboresha kikosi pale ambapo wataona kuna ulazima wa kufanya hivyo, lakini B, njaa ya wachezaji, kwa sababu kocha atafanya kila